Leo bwana, tunakwenda kuzungumzia mambo ya fedha, mambo ya kuwa na uhuru wa kifedha. Wazungu wenyewe wanasema financial freedom. Unajua pesa bwana, kimekuwa ni kitu ambacho kila mtu sasa hivi anatafuta pesa. Yaani ukija kuangalia ni kila mtu anahangaika kutafuta pesa, pesa, pesa. Sasa nikaona tuandae kipindi ambacho tutakwenda kujifunza kwa undani zaidi kuhusiana na pesa, kwa sababu wazungu kuna msemo mmoja wanasema kwamba kama haujui unachokitafuta basi huwezi kujua utakipata lini. Kwa hiyo sasa, ili uweze kuipata pesa ni lazima kwanza uweze kuifahamu na uweze kuijua. Sasa kabla hatujaenda kote huko, nataka tuulizane maswali hapa Bwana Dula, na haya maswali majibu yake ni ndio, hapana na sijui.
Mm.
Na msikilizaji mwenyewe pia ni maswali, sio maswali yetu sisi, kwa sababu sisi hiki kitu tayari tunakifahamu, lakini ni maswali yako wewe unayetutazama, ambapo majibu yake ni ndio, hapana na sijui.
Sawa sawa.
Na Dula, Bwana Dula utanisaidia hapo.
Sawa.
Swali la kwanza linasema unaijua hali yako ya kifedha ya sasa na thamani halisi ya mali zako?
Mm.
Yaani hali yako ya kifedha sasa hivi tukikuuliza kwamba wewe hapo pamoja na jumla ya mali zako una jumla ya kiasi gani unachokimiliki unajua?
Yaani ya najua. Ya.
Okay, sawa. Mimi naweza nikasema hapo naacha wazi, siwezi kulijibu swali kama hilo.
Yaani maana yake unamaanisha yani ukijumlisha vile vitu vyangu, yaani utajiri wangu mimi.
Yes, utajiri wako, yes, utajiri wako unaofahamu.
Utajiri wangu naufahamu. Naufahamu.
Unajua unamiliki utajiri kiasi gani?
Ya naujua.
Swali zuri sana. Okay.
Eh.
Swali la pili hili naweza nikamsaidia, naweza nikalijibu kwa watu wote kwamba je, unaridhika na hali yako ya kifedha ya sasa? Mi naweza nikasema siridhiki na hali yangu, na najua watu wote au watu wengi pia hawaridhiki na hali zao za kifedha. Hata wewe ukiwemo pia najua hauridhiki na hali yako ya kifedha.
Ya siridhiki nayo kwa sababu siwezi kuridhika na kitu ambacho sina.
Ndiyo, hauwezi kuridhika na ndiyo.
Sababu sina, kwa hiyo sidhani kama naweza kuridhika nayo.
Kwa hiyo ni swali hilo, ndugu mtazamaji, unaridhika na hali yako ya kifedha ulionayo sasa? Lakini swali jingine linasema unafahamu njia rahisi za kuongeza kipato chako au kuongeza utajiri wako? Unazifahamu kwamba naweza nikatumia njia hii, nikatumia njia hii na nikatumia njia hii kuongeza kipato changu? Mimi naweza nikasema ndio. Sasa Dula, Bwana Dula na mtazamaji sijui kama wanazifahamu.
Njia zangu za kuongeza kipato pia nazifahamu.
Tunaendelea. Unazifahamu? Okay, sawa. Swali jingine linasema una tabia ya kuweka akiba kwenye kile unachokifanya au kwenye kile kipato unachokipata, una tabia ya kuweka akiba?
Ya, kwa sababu kila kitu ambacho mimi nakifanya mara nyingi yani kwenye kiasi chochote ambacho nakipata huwa nina kawaida ya kuweka.
Ndiyo. Ndiyo. Ya kuweka akiba ni jambo zuri sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipata pesa alafu wanasahau kuweka akiba.
Eh,
Kwa hiyo kama unajua kuweka akiba basi ni jambo zuri sana.
mm,
Lakini swali la pili anasema kwamba swali sio swali la pili, tunaenda kwenye ni swali kama la tano hivi.
sawa.
Una malengo ya kifedha yaliyoainishwa kwenye karatasi umeandika, yani una malengo kwamba kufikia mpaka mwezi wa 9 nataka niwe nimefikisha kiasi kadhaa. Unajua watu wengi wanashindwa kutimiza malengo yao sio kwa sababu hawayajui vizuri malengo yao, lakini kwa sababu hawajayaandika. Sababu utakapokuwa umefanya kitu na umekiandika inakuwa ni njia rahisi sana ya wewe kuweza kukitimiza. Kwa hiyo swali linalokuachia, unayafahamu malengo yako ya kifedha na je, umeyaandika na kuyaainisha? Watu wengi wamekuwa hicho kitu hawana.
Mm.
Swali jingine nataka nikuulize Bwana Dula pamoja na watazamaji, una akaunti ya benki?
Da, mimi akaunti ya benki sina.
Akaunti ya benki hauna?
Ya,
Majibu ni ndio, hapana na sijui.
mimi sina.
Wewe hauna. Ndugu mtazamaji, una akaunti ya benki? Okay, swali jingine, unaweka kumbukumbu za mapato yako na matumizi? Bwana Dula, naweza nikakuuliza kwa mwezi unajua unatumia shilingi ngapi?
Mm, hapana.
Hapana, unatumiaga hauelewi.
Natumiaga tu yani sielewani. Eh,
Kwa hiyo haujui, hauna taarifa za matumizi na watu wanasema kwamba mali bila habari huisha
yani sijui. Mm. Mali bila daftari huisha bila habari.
huisha. Safi sana. Kumbe hilo unalifahamu, lakini kumbukumbu ndo uweke.
Eh, sina kumbukumbu.
Jitahidi uwe unaweka kumbukumbu.
Sawa sawa.
Aha, swali jingine inasema unatumia kiasi kidogo cha pesa kuliko kile unachokipata. Watu wengi huwa ni wale wa ikija tunaitumia kama inavyokuja. Sasa swali, je, unatumia kiasi cha pesa kidogo kuliko kile unachokipata?
Mm.
Haujui.
Natumia kiasi ambacho nakipata ndo nakitumia,
Ndio unakitumia. Kwa chochote utakachokipata unaweka kwenye matumizi.
kwa sababu napata kidogo.
Kwa sababu unapata kidogo.
Kwa mfano kama napata 5,000 maanake sinaitumia.
Sasa na hiyo ndio inakuja kukost, kwa sababu wenyewe wanasema kwamba kama utashindwa kukimanage kitu kikiwa kidogo, basi hata kikiwa kikubwa huwezi kukimanage. Kwa hiyo njia nzuri unatakiwa kwanza uwe unatumia 70% ya kile unachokipata, yani isizidi 70% ya kile unachofanyaje unachokipata. Ndio njia nzuri ambayo itakusaidia kuweza kufikia uhuru wa kifedha. Swali jingine ambalo nataka nikuulize Bwana Dula na wasikilizaji, inasema una bajeti yako binafsi na je, unaweza kuisimamia? Yaani bajeti yangu kwamba mimi bajeti yangu ni 1, 2, 3, sitavuka kwenye kununua hiki, kwenye kununua hiki, kwenye kununua hiki. Yaani una ile bajeti ambayo umepangilia matumizi yako ya fedha na unaisimamia, kwa sababu watu wengi ujue kuwa na bajeti ni jambo moja na kuweza kuisimamia ni jambo jingine. Sasa swali, una bajeti na unaweza kuisimamia?
Mimi bwana, kwanza kuna hii issue ya budget huwa sijui.
Ndio. Au haujui?
Yani naweza nikaenda labda ninataka kununua TV ila nikakuta kitu kingine nikanunua kitu kingine.
Ukakinunua.
Yani nina tatizo hilo.
Kwa hiyo kifupi hiyo yote inatokana ni kwa sababu hauna bajeti, au unayo lakini hauisimamii, kwa sababu ukiwa na bajeti unakuwa na nidhamu, kwa sababu kama nimepanga kununua TV nitanunua TV, kwa sababu kuna mwingine anaweza kama amepanga kununua TV alafu akakutana na kitu ambacho hata akihitaji kukitumia, lakini kulingana na yule muuzaji the way kamshawishi akajikuta amekinunua, alafu hela ikawa imeisha. TV unakuwa hujanunua lakini umenunua kitu kingine.
Yeah. Anaweza yani umeenda kununua TV lakini ukajikuta umenunua hata nguo.
Na ndo maana matajiri huwa wana bajeti. Ndio maana unaweza ukaenda kwa tajiri kumwomba fedha akakwambia sina. Sio kwamba hana fedha, ila wewe ulipoenda kumwomba ni kwamba umeenda nje ya bajeti yake.
Yeah,
Kwa hiyo hawezi kutoa hela ambayo iko nje ya nini?
budget ya.
Ya bajeti. Kwa hiyo Bwana Dula, jitahidi uweke bajeti alafu pia uweze kuisimamia ili uweze kufikia uhuru wa kifedha. Lakini swali jingine nalotaka nikuulize, umeshaanza uwekezaji?
Mm. Ah, kuwekeza ni kama kuwa na
Yaani kwa mfano kununua hisa kwenye makampuni, kuwekeza UTT, kufanyaje?
hapana.
Basi jitahidi ufanye uwekezaji, na hata ukiweka uwekezaji, jitahidi uwekezaji wako uwe umeugawa sehemu mbalimbali. Kwa mfano kama sasa hivi tunapoona vita ya Irani inavyoendelea na Marekani na Israel, ni obviously tukasema kama ni vita, yale ni mapigano, si ndio?
Sawa. Yeah.
Kwa sasa hivi kampuni ya Emirates ya ndege hisa zake zinaona kama zinaenda kushuka. Kwa sababu gani? Wale sasa hivi hawasafiri kwa sababu wanatumia lile anga la Irani, wanatumia lile anga la hawasafiri.
Wasafiri ya.
Kwa sasa hivi kwa watu ambao wanahisa kwenye kampuni ya Ethiopia Airline, ndege za nani za Ethiopia, naona kama hisa zao zinapanda. Kwa kama ulikuwa umewekeza sehemu moja Emirates pia peke yake, alafu huku hujaweka, tayari umeona tayari mambo yameshaanza kuingia.
Changamoto.
Hatutaki kwenda sana huko, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na mambo ya uwekezaji.
Mm.
Swali ninalotaka nikuulize ambalo ni la mwisho lakini sio la umuhimu.
Mm.
Umejiwekea mpango kwamba nikija kustaafu at least niwe yani nikija kustaafu niwe na matunda fulani, yani mpaka naenda kustaafu ni kuwe kuna kitu ambacho ni cha kwangu na nakipokea. Kuna mpango wote umeshajiwekea kuhusiana na kustaafu? Kwa sababu watu wengi kipindi hiki au watu wengi mawazo yao linapokuja swala la kustaafu wanafikiri ni wale wafanyakazi wa serikalini tu. Anasahau kwamba hata wewe kuna muda utafikia, kuna umri utafika, itakubidi ustaafu kwenye kile ulichokuwa unakifanya. Sasa kama unastaafu, lazima kuna kitu ambacho unatakiwa kiwe kinakuingizia.
Sawa.
Kwa mfano leo naweza nikakuuliza Mr. Dula, kwa kazi unayofanya una uhakika kwamba ukiacha hiyo kazi una kipato ambacho kitaweza kukusogeza ndani ya miezi 6?
Yeah. Hapana. Yani nikisema nimeacha hii kazi ninayofanya nikiacha, sina kipato ambacho
Ndiyo. Au na sasa inatakiwa uanze, kama unaweka akiba, jitahidi uongeze akiba ili hata ikifikia stage umeacha kazi uwe na kitu ambacho kinaweza kukusogeza ndani ya miezi 6.
mm.
Kuna mtu mwingine anaweza kusema, we mimi siwezi kuacha kazi, God forbid. Unaweza usiache kazi lakini kazi ikakuacha wewe.
Yeah.
Kwa mfano katika kile kipindi cha corona, sio kwamba watu waliacha kazi kwa kupenda, lakini kazi ziliwaacha wao.
Sawa. Wow.
Sasa kwa hiyo kumbe unaona unaweza ukawa wewe hutaki kuacha kazi lakini kazi ikakuacha yenyewe.
Mm.
Sasa swali ni kwamba pale endapo zitakuwa zimetokea scenario zote mbili, aidha umeacha wewe kazi au kazi imekuacha yenyewe, utakuwa na kile kiasi ambacho kitaweza kukusogeza mpaka ikafika miezi 6?
Sawa.
Ni swali ambalo unatakiwa ujiulize. Mimi na wewe tunatakiwa tujiulize, sababu yote tunachokifanya ni kujaribu kufikia uhuru wa kifedha.
Sawa.
Sasa Mr. Dula, leo nataka tukaongelee kuhusiana na historia ya fedha. Kama nilipokuwa nimetangulia kusema hapo awali, mzungu anasema kwamba usipokijua unachokitafuta basi huwezi kujua utafanyaje, utakipata lini.
Utakipata.
Sasa watu wengi tunatafuta pesa leo hii. Kila mtu yani, kila unakopita utasikia tafuta hela, tafuta hela, tafuta hela.
Imekuwa ni matusi.
Bwana, tafuta hela, tafuta hela. Sasa hela ni nini? Umeona? Pesa ni nini? Kila mtu anasema tutafute hela. Kila mtu anatafuta. Mpaka mwingine akauliza tutafute hela kwani nani? Wewe unajua imeangukia wapi au imepotelea wapi mpaka unatuambia tutafute pesa.
Tafute pesa.
Na wadhamini wetu wakubwa Bwana Dula ni Ashi Plus Investment. Hawa jamaa wanapatikana pale njia panda Segerea Ukonga. Ashi Plus Investment wao wanahusiana na ishu zote za online. Yaani kama wewe umefungua biashara yako, unahitaji leseni, jamaa anakufungulia yule. Unahitaji kwa mfano unataka kusafiri, ishu za passport. Jamaa ukienda pale anamaliza kila kitu.
Jamaa mambo ya passport
Mambo passport, kama unataka passport, unataka visa, unataka kufungua kampuni, sio unataka kusajili jina la biashara, jamaa anafanya kila kitu. Lakini pia Bwana Ashi kwa udhamini wake mkubwa mpaka tunaonekana mazingira mazuri hapa. Ehe, umeona anahusika pia na kuuza simu za jumla. Duka lake liko pale Gongo la Mboto msikitini. Ukifika pale Gongo la Mboto msikitini kuna bango kubwa limeandikwa tunauza simu kwa jumla. Ukifika pale pia utapata simu kwa bei ya jumla. Kwa na uzuri wa huyu jamaa, kwa wakazi wa Gongo la Mboto Chanika, anauza simu za jumla, kwa hiyo haina haja tena ya kwenda Kariakoo. Ukifika pale Ashi kwa Ashi kwenye Gongo la Mboto pale kwenye jengo la msikiti, simu zake ni bei nzuri sana. Haina haja tena ya kwenda Kariakoo kwa sababu pale kwanza anauza bei nzuri kuliko hata ukienda Kariakoo. Kwa hiyo kwa wakazi wote wa ukanda huo, si kuanzia Ukonga, Banana, Magereza, Gongo la Mboto, Chanika, haina haja tena ya kwenda Kariakoo. Ukifika pale unapata simu nzuri, na Ashi Plus Investment ndo ametuleta hapa leo hii, na mpaka unaona tunaongea hapa, tunaongelea masuala ya fedha ni kwa udhamini mkubwa wa Bwana Ashi. Sasa watu wengi tumekuwa tukifanya makosa tukidhani ya kwamba hii ni pesa. Umeona? Watu wengi tumekuwa tukifanya makosa tukidhani ya kwamba hii ni pesa. Sasa leo nataka nikwambie kwamba hii siyo pesa. Sasa kama hii siyo pesa ni nini? Sasa tuanzie hapo, kama hii siyo pesa ni nini? Kabla hatujaenda kwa maelezo kamili, nataka nikwambie jambo moja kwamba Bwana Dula, kila pesa unayoipata, japo nimeshatangulia kusema hii siyo pesa, lakini tutumie neno hilo hilo, tukishakwenda kujua maana ndio tutajua kwamba hii siyo pesa, sio pesa.
Sawa.
Kila pesa unayoipata, si ndio, imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni jana yako, sehemu ya pili ni kesho, ni leo yako, na sehemu ya tatu ni kesho yako. Kwa hiyo unapokula pesa yote ile uliyoipata, automatically unakuwa umekula kesho yako, ndio, si ndio?
Sawa. Kesho yako. Yeah.
Kwa hiyo ili uweze kuwa na uhuru wa kifedha, kwanza unatakiwa ufahamu mambo matatu. Jambo la kwanza ni kupata pesa, ambapo kila mtu ukija kuangalia leo hii anapata pesa.
Pesa.
Lakini jambo la pili ni kutunza pesa, ambapo kutunza pesa inahitaji nidhamu.
Pesa.
Sio lazima wewe umesoma ili uweze kutunza pesa. Inahitaji nidhamu, lakini lazima ujifunze kwanza hiyo nidhamu ya kutunza nini? Ya kutunza pesa.
Pesa.
Lakini jambo la tatu ni kuzalisha pesa. Kuzalisha pesa, sio kila mtu anaweza kuzalisha pesa. Ili uweze kuzalisha pesa ni lazima ujifunze. Ndio maana watu wengi leo hii huwa wanakuwa na pesa lakini hawana cha kufanya, wanawapa watu wengine wakawazalishie. Kwa mfano wewe unaweza ukawa na pesa ukanunua bodaboda, sawa, lakini wewe huwezi kuendesha bodaboda. Utampa mtu akuendeshee bodaboda, lakini atakuwa anakulipa nini? Pesa. Kwa hiyo pale umefanya uwekezaji, lakini sio kwamba wewe ndio umeingia moja kwa moja kwenda kuzalisha ile pesa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hii ni nini? Hii sio pesa, nilikuwa kama ambavyo nilikuwa nimetangulia kusema awali. Kwa nini nasema hii sio pesa? Pesa ni kitu ambacho ni universal. Nikisema universal nini? Kwamba ukienda sehemu yoyote ile utakuta kile kile. Kwa mfano hii ni sarafu. Ili ukivuka boda tu ukaenda Kenya hauwezi kutumia sarafu ya Tanzania. Watu wengi tumekuwa tukisikia sarafu, tumekuwa tukisema labda ni zile 200 na shilingi 100, lakini sarafu ni pesa ya nchi husika, currency kwa Kiingereza wanasema. Lakini money au pesa yenyewe haina boundary, haina mipaka, lakini hii ina mipaka. Kwa hiyo sasa kama hii ni pesa, yani kama tukubali kwamba ni pesa, japo sio pesa. Zamani kabla ya hii kuja, hizi karatasi kuja, walikuwa wanatumia nini? Sasa ndo nataka tujue kabla ya hizi karatasi kuja, Zamani walikuwa wanatumia nini? Kwa sababu gani? Zamani enzi hizo, kipindi kile cha uwindaji, sijui cha ukulima, sio kwamba maisha yalikuwa hayaendelei. Maisha yalikuwa yanaendelea kawaida, kama kawaida, maisha yalikuwa yanaendelea. Sasa walikuwa wanatumia nini kama hizi karatasi hazikuwepo? Sasa ndo tunataka tujue, kwa sababu mzungu anasema kama nilivyokuwa nimesema hapo awali kwamba kama haujui unachokitafuta basi huwezi kujua utafanyaje, utakipata lini. Kwa hiyo kama haujui hii ni nini, basi huwezi kujua utafanyaje, utaipata lini.